Yeah, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hizi ndoto ambazo zinahusu mazingira, vifungo vya mazingira ambayo upo au ambayo umeenda. Ndoto hii ni pale ambapo ukaota ndoto unatembea au umekaa au umelala au unakimbia kwenye eneo ambalo lina maiti wengi sana. Unaona kuna maiti wengi, ulimwengu wa roho wamejaa kwenye hilo eneo, wametanda kwenye hilo eneo, hawana idadi. Unapoota ndoto ya namna hiyo, maana yake unapewa taarifa ulimwengu wa roho kwamba kwenye hilo eneo kuna vifungo vya kichawi. Unapewa taarifa kwamba kwenye hilo eneo kuna vifungo, watu wamechukuliwa mateka, kuna roho ya mauti. Unapoota ndoto ya namna hiyo kwamba upo sehemu unaona watu ni wengi waliokufa, ni maiti, wamejaa kila eneo, unajiuliza ni nini? Unapoota ndoto ya namna hii, jua kabisa unaonyeshwa kuwa eneo ambalo upo limejawa na uvuli wa mauti. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Zaburi 23 na mstari wake wa 4, maandiko matakatifu yanasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa kuna wakati unaweza ukapita sehemu ulimwengu wa roho ukipita ukaona uvuli wa mauti, watu wengi wamekufa, watu wengi wamekufa, ni mizoga. Unapoota ndoto ya namna hiyo, my friend, jua kabisa eneo ambalo upo limejawa na hiyo roho ya mauti. Na kuna wakati mauti inaweza ikawa sio ya kimwili bali ni mauti ya kiroho. Hata ukiangalia maisha ya watu wanaoishi kwenye huo mtaa, utaona hawana maendeleo, utaona hawana yale mafanikio. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho unafunuliwa kwamba kuna mauti. Na pia ukisoma kile kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Kwa hiyo hapa tunamuona naye Ezekieli, Bwana anamchukua ulimwengu wa roho, anampeleka kwenye eneo ambalo watu wamefungwa, watu wamekamatwa, hawana maendeleo yoyote. Tunapoongelea mifupa, manake hakuna uhai, ni roho ya mauti imetawala hapo. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, unaona upo sehemu kuna mizoga ya watu wengi, jua kabisa unapewa taarifa huo mtaa kuna roho ya mauti, lazima uishughulikie haraka sana. Ngoja nikupe mfano mfupi. Nakumbuka kuna kipindi miaka ya nyuma nilienda kupanga sehemu, ilikuwa ni kanuni yangu kila mahali ninapoenda kupanga, lazima siku hiyo ninayoingia lazima niingie kwenye maombi kuvunja madhabahu za huo mtaa, kuvunja madhabahu za hilo eneo au za hicho kijiji. Nilikuwa nikiingia, nilipoingia kwenye maombi kwenye huo mtaa niliofikia, ulikuwa ni bondeni. Nilipokuwa nimeomba maombi kuanzia ilikuwa saa 3 nadhani ya usiku mpaka saa 7, nikatembea kwenye maombi ya kina kirefu sana. Niliponyamaza, Roho Mtakatifu akaniletea maono. Nikaona kuna ndege zinatembea angani, ndege nyingi zinawatupa watu kutokea juu angani mpaka chini kwenye hilo bonde. Ndugu zangu, kama vile unavyojua ndege ikianguka ikipata ajali au mtu akitupwa kutokea juu mpaka chini inakuwaje? Nyama zikawa zinaruka, damu zinaruka. Nikawa ninashangaa kwamba haya ni maono ya namna gani? Naona watu wanatupwa kutokea juu angani, wanaachiliwa. Na nikaona upande wa pili, nikaona watu wananiuliza, watu wanaulizana wao kwa wao, wanauliza kwamba huyu ametoka wapi, mbona amekuja kutuharibia mambo yetu? Kwa hiyo unaona kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia kwamba kuna mazingira ambayo nimeyaingia, watu wamefungwa, watu wamekamatwa, watu wamelogwa na uchawi. Kwa hiyo ndoto za namna hii unapokuwa unaziota, napenda kuwa kila mahali unapoenda, kila eneo, usipende kuingia tu kwa kawaida. Ni kweli umelipa kodi, lakini ulimwengu wa roho ingia kuvunja madhabahu za huo mtaa. Unaweza ukaingia vibaya kwenye huo mtaa, mafanikio yakawa hayapo, hakuna maendeleo, unatamani kujenga, unaishia kujenga nyumba kwenye mawazo yako, lakini kujenga sehemu husika unajikuta uwezi. Kwa sababu gani? Kuna kifungo ambapo kipo pale. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Kwa hiyo unapoota ndoto za namna hii, hakikisha unazishughulikia mapema sana. Ukihitaji msaada wa kiroho katika hii madhabahu, namba ziko hapo kwenye screen, unaweza kuchukua namba zetu ukatufollow WhatsApp, tutakusaidia. Mungu akubariki, Mungu.